Bwana Yesu apewe sifa. Tunashukuru Mungu siku ingine tena ya kusimama mbele zake na kumtumikia na kuliinua jina lake. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka sisi kila siku tu tunavifanya. Mungu anataka kila mtu achukue muda wake akiwa anamtumikia. Wengine wanaweza wakamtumikia kwa sadaka, wengine wanaweza wakamtumikia kwa kuimba, wengine wanaweza wakamtumikia kwa kujenga kanisa. Kila mtu awe busy kwa kumtumikia Mungu. Kila mtu awe busy kwa kumtumikia Mungu. Hilo ndo lengo la Mungu kutuumba, ili ajitwalie utukufu, tumrudishie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu, wanadamu hatutaki kumpatia Mungu utukufu, tunataka kujitwalia utukufu. Mwisho wa siku tunaonekana kama sisi ni Mungu na Mungu ni sisi, kwa sababu ule utukufu ambao Mungu anataka kuchukua tulishakuwa sisi tunataka kuwa nao. Mungu akikupatia karama isiwe ya wewe kujitwalia utukufu, bali karama hiyo iwe ya Mungu kujitwalia utukufu kwa kile utakuwa unakifanya. Mungu akikuita nabii, Mungu akikuita mwalimu wa kanisa, Mungu akikuita askofu, akikuita mtume, anakuita kwa sababu ajitwalie utukufu, jina lake lipate kuinuliwa, jina lake lipate kutangazwa. Lakini kuliko kutangaza jina la Mungu, watu wanataka kutangaza majina yao, na hilo ni tatizo la kiroho. Kwa hiyo somo letu leo ni kununuliwa kwa bei ya thamani. Kununuliwa kwa bei ya thamani. Ndugu, kununua kitu ni hivi. Mimi niko na pesa zangu, yule yuko na kitu. Tuseme mfano, huyo yuko na TV, mimi niko na pesa. Kwa hiyo nitaenda sokoni kununua TV, nitabeba pesa na mwachia yule aliyekuwa na TV, mimi nachukua TV, yeye anachukua pesa. Kununua ni exchange, mabadilishano kati ya pesa na kitu. Yaani mimi nikiwa na kitu, mtu atanipatia pesa ili achukue kile nilicho nacho. Na mimi nikihitaji kitu, nahitaji pesa kwanza ili ninunue kile yule alichokuwa nacho. Ni mabadilishano. Kununua kitu ni mabadilishano kati ya pesa na kitu. Hata zamani kuna watu walikuwa wanafanya exchange ya vitu. Yote ilikuwa ni kuuza. Kama wewe uko na mchele, kama wewe uko na samaki, kama wewe uko na nyama, yule aliyekuwa na samaki, yule aliyekuwa na nyama, wanaenda wanafanya exchange. Sisi tuko na nyama, wewe uko na samaki, kwa hiyo tubadilishane, wewe chukua nyama, sisi tunachukua samaki. Waliishi hivyo na yote ilikuwa kununua. Waliishi hivyo na yote ilikuwa ni kununua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwanza tuangalie katika kitabu cha Biblia, yani Wakorintho wa kwanza, ambako tuone jinsi gani Mungu anatuambia sisi tumenunuliwa kwa bei ya thamani. Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20. Biblia inasema hivi: au amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? 19 hiyo inakwambia, ni kama vile swali imekuja kwangu, imekuja kwa kila mwanadamu anayeishi, au inakuja kwangu, au tena inakuja kwa kila mtu anayejidai ni Mkristo. Anasema, au amjui ya kwamba miili yenu ninyi wanadamu, miili yenu ninyi ambao tayari mshakubali Yesu Kristo, ni hekalu la Roho Mtakatifu? Yaani Kama mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, inamaanisha mimi ni nyumba tu. Kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, inamaanisha wewe ni nyumba tu. Kama mwili wa mtu wengine ni hekalu la Roho Mtakatifu, inamaanisha ni nyumba tu. Lakini mwenye nyumba hiyo ni Roho Mtakatifu, ambaye tunaambiliwa anakaa ndani ya miili yetu. Kwa hiyo sasa akamalizia. Kwa hiyo sasa hatuwezi tukafanya maamuzi kwa miili yetu. Hata nimalizie vizuri. Akasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Akasema sisi kwa ambao tunajidai mwili wangu, wewe ambao unajidai mwili wako, yule ambaye anajidai mwili wake, Biblia inasema hatuwezi kutumikisha chochote tena kwenye mwili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe. Asante Yesu Kristo kwa sababu umekuwa na sisi, umeanza na sisi na hata hivi uko na sisi. Neno hili nalibariki katika jina lako. Nazifuta hatima zote za kishetani, distraction au distractions zote za kimapepo nazikataa katika jina la Yesu Kristo. Wachawi washindwe, wa Freemason washindwe, bali neno hili libarikiwe katika jina la Yesu Kristo kwa kila atakayelisikia akiwa hapa ama akiwa mitandaoni, apate kulisikia neno na kubarikiwa na hata kubadilika. Tunaomba hayo uongozi wako wa Roho Mtakatifu apate kutuongoza kwa yote yale tutakayoyatenda katika jina la Yesu Kristo, amena. Kama tulivyotoka kusoma kitabu hichi, tukasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatupaswi tena kufanya yaliyo yetu wenyewe. Tunastahili sasa kufuatilia yale bosi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Tunastahili sasa kufanya yale bosi wetu ambaye ni Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Hatuwezi tukaamua maamuzi yetu wenyewe. Roho Mtakatifu ni mtakatifu kweli kweli. Anatamani mwili wangu, anatamani mwili wako, anatamani miili yetu iwe miili nayo ambayo ni takatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tunajiita sisi ni Wakristo, tunapokuwa tunajiita sisi ni waimbaji, sisi ni wahubiri, sisi ni wapasta, sisi ni wabishop, miili yetu kama hatujaiweka kuwa takatifu, tunaweza tukawa na majina lakini Roho wa Mungu asiwe ndani yetu, kwa sababu Roho wa Mungu ili aishi ndani yangu anahitaji utakatifu wa mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunajiita sisi ni Wakristo, tunamfuata Yesu, lakini huku kwenye miili yetu tunakunywa pombe, tunaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Tukiwa tunajiita sisi ni Wakristo, huko tunafanya umalaya, tunaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Tukiwa tunajiita sisi ni wabisho, huko tunatusi watu, huko tunarekodi watu na kwa video mbaya na tunazirusha, maaudio mbaya tunayarusha za watu, sisi tunaharibu hekalu takatifu la Mungu. Kwa hiyo Mungu alitaka sisi sasa tuwe nyumba tu, yeye atuongoze na atufundishe njia ile ambayo sisi tutaiendea. Ukishakuwa wewe ni mwili, wewe ni mwili tu. Nyumba yako hakuna siku hata moja ambayo utakuta nyumba yako wewe mwenyewe unaishi ndani ya nyumba. Nyumba inajifyagia yenyewe. Nyumba inajiosha yenyewe. Viti vinatembea kusafisha. Hapana. Lakini ili nyumba ionekane ni nyumba iliyokuwa sahihi, mwenye nyumba yule anaishi ndani ya nyumba ndiye anayofyagia nyumba, anayo clean nyumba, anayopanga viti, anayeamua chumba hichi ndo chumba changu mimi cha kulala, na hapa ndo nitakuwa naweka mavazi au manguo, na hapa ndo nitakuwa naweka friji, na hapa ndo nitakuwa napikia chakula, na hapa ndo nitakuwa ni living room, nitakuwa nikitoka kazini napumzika hapa. Ni maamuzi ya yule aliyekuwa ya yule anayeishi ndani ya nyumba. Na kwa sababu ya hiyo nyumba ile ambayo tunaishi ndani haiwezi ikajiamulia yenyewe, kwa sababu mimi ni mwenye nyumba. Na hivyo hivyo Roho Mtakatifu ambaye ni mwenye nyumba, ni mwenye mwili, anataka maamuzi yake yawe ya kwetu. Yaani kile ambacho sisi tutakifuata kiwe kinatokana na Roho Mtakatifu. Kile ambacho tutakitenda kiwe kinatokana na Roho Mtakatifu. Mwili wetu tuwe kama vile umekufa, tumwachie Roho Mtakatifu atende yaliyo ya kwake kulingana na vile anavyotaka kwa miili yetu. Sasa tukiwa tuko ndani ya kanisa tunapigana, tukiwa tuko ndani ya kanisa tunaiba, Tukiwa tuko ndani ya kanisa, tunaweka tatu kwenye mili, tunachora miili yetu, tunaiweka wazi uchi, watu wanatembea uchi eneo ambazo hazifai kuonekana zinaonekana. Hii miili yetu haiwezi kaleta utukufu kwa Mungu. Katika mwili unaweza ukaleta utukufu kwa Mungu, tena katika mwili huo huo unaweza ukaleta utukufu kwa shetani. Mungu anataka mwili wako uwe sawasawa na vile anavyotaka. Usiweke tatu mchungaji, mwimbaji, usiweke tatu, usinyoe la kisela, usivae mavazi ya kisela. Mwili wako na ujiheshimu. Shetani anataka kujitwalia utukufu kwa mwili wako, anakuambia weka tatu, fanya kunywa pombe, hata kama unaenda kanisani kuchukua kadogo kadogo, anajitwalia utukufu. Na walio wengi wanampatia shetani utukufu, lakini bado wanajidai wao ni Wakristo. Walio wengi wanampatia shetani utukufu, lakini bado wanajidai wao ni wanaokoka. Mimi naokoka, natoa zaka, mimi ni mtoto wa nabii, baba yangu ni mchungaji, lakini mwili anaweka tatu. Yeye anakunywa pombe kwa uficho, yeye anaiba, yeye anatusi, yeye anakasirika, yeye apende kusamehe. Mwili wako bado si hekalu la Roho Mtakatifu, hata kama unakuja kanisani, hata kama baba ni mwalimu, hata kama baba ni mwimbaji, hata kama baba ni pasta, ukiwa hivyo bado haujalitimiza andiko. Tusafishe miili yetu kwa kutoweka mikorogo, tusafishe miili yetu kwa kutopaka rouge baiser, wanja, lipstick. Tusafishe miili yetu kwa kutochora mchoro wa kila aina wote ule, kwa kutopiga chale. Tusafishe miili yetu ili Roho Mtakatifu ajitwalie utukufu ndani yetu, akiwa ndani yangu, akiwa ndani yako, akiwa ndani ya kila mtu yule anayejiita Mkristo. Tunaupinga na tunaushinda ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 20 akasema, maana mlinunuliwa kwa bei ya thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tumenunuliwa. Hatuwezi tukafanya yaliyo ya kwetu kwa sababu tumenunuliwa. Hatuwezi tukaamua yaliyo ya kwetu kwa sababu tumenunuliwa. Hatuwezi tukamtumikia mtu mwingine shetani tena kwa sababu tumenunuliwa kwa bei ya thamani. Sasa kwa sababu tumenunuliwa, tumtukuze Mungu kwa miili yetu. Mwili wa Kristo sio mwili wa kuwekwa uchi kwa sababu mataifa yanatembea uchi. Mwili wa Kristo sio mwili wa kupakwa makeup kwa sababu mataifa yanapaka makeup. Mwili wa Kristo sio mwili wa kuweka lipstick kwa sababu mataifa yanaweka lipstick. Mwili wa Kristo sio mwili wa kuweka mawigi kwa sababu mataifa yanaweka mawigi. Sisi sasa tumemilikiwa na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, na huyu ndiye atakayetuamulia sisi tuvae nini na tuseme nini, tutembee vipi na twende wapi. Lakini Wakristo wanakuwa Wakristo ndani ya kanisa, kila pati wao wanaonekana, kila mchoro Beyonce akitoa nguo, aina ya nguo, wao ndio wanakimbilia. Fally akitoka Afrika, hao ndio wanatoa maelfu, tena wanazionyesha online, ana support, ana support shetani, ana support, ana support. Lakini akija kanisani anatoa dola 2. Akiona Diamond anatoa dola 200. Ukiongeza na tiketi ya dola 300 anafikia dola 500 kwa Diamond. Kwa Mungu dola 20, dola 10, mwaka umeisha, labda ametoa mara moja. Atumpatie Mungu tukufu kwa miili yetu. Kwa sababu suruali zimekuja za kuchanika chanika, na wewe ni mwimbaji na wewe ni Mkristo na wewe unatamani usimame na suruali ya kuchanika chanika, unatembea nayo kila kona, unahubiri watu nini sasa? Umekuwa mchungaji lakini unavaa suruali za kukatika katika. Umekuwa muumini, mwimbaji, mtu anayejiita ni Mkristo, lakini bado unasengenya. Aumpatie Mungu utukufu kwa mwili wako, bali unampatia shetani utukufu. Kuja kuwa kwako kanisani hakujamaanisha kwamba kweli umeokoka. Sasa Biblia inasema tumenunuliwa kwa bei ya thamani. Kununuliwa. Tuangalie mfano wa ndugu zetu ambao walichukuliwa utumwa kutoka Afrika na kupelekwa Asia, kupelekwa Amerika, kupelekwa Europe na mahali pengine pale duniani. Waafrika walichukuliwa mateka kule, wakafungwa, wakawekwa kwa ndani ya mabato, ndani ya mabati na usafiri mwingine ambao waliutumia, wakawa wanapelekwa Ulaya, wakawa wanapelekwa Amerika. Kwa wale ambao walikuwa wanafika tuseme Amerika, walikuta wazungu wengine mabosi na wao wanasubiri kununua. Yaani kuna watu wanatoka Amerika wanashuka, kulikuwa watu wanatoka Amerika wanashuka Afrika.
Walipofika Afrika wanachukua watu, wanawafunga watu, wanawafunga, wanakandamiza, wanawaweka kwenye usafiri wao, wanawaleta hadi Amerika. Kula Amerika kuna wengine wabosi ambao hawakushuka Afrika, wanasubiri wale waliokwenda Afrika waje, na wakifika pale waanze kununua. Yaani Waafrika kutoka Afrika kushuka tu kwenye mabato zao au kwenye uwanja zao za ndege, sijui walitumia usafiri gani. Kuna matajiri wengine ambao ni wakulima, wao wananunua. Anaangalia mtu, anamuona huyu yuko na nguvu, huyu yuko na nguvu. Ukionekana uko na nguvu sana, na ndo bei yako itakuwa inapanda sana. Ukionekana wewe ni nzembe nzembe, na bei yako ni kizembe kizembe. Sasa kama ni mkulima ananunua vijana au wanaume wa nguvu 20, anaweka kwenye shamba zake hekta 10 za kulima. Wao wanalima kuanzia 6 am to 6 pm kila siku wanafanya kazi hiyo, hakuna mapumziko, lakini hakuna tena mshahara. Kazi yao ni kulipwa, ni kulipwa ugali, ni kulipwa chumvi, ni kulipwa kanguo kwa kazi ya milioni na mabilioni. So Waafrika wakafanya utumwa huo. Wengine walipelekwa baa kujiuza, wengine walipelekwa kwenye miziki ya kufanya kuimba miziki, wengine wakapelekwa ndani ya nyumba wao wafanyakazi wa nyumbani. Lakini sio eti watakuwa wanapokea mshahara, sio eti watakuwa wanapokea mshahara tofauti na kuwa wanatumikia kula. Mtumwa Mwafrika mtumwa hakuwa na thamani. Mwafrika mtumwa hakuwa na sauti. Mzungu akiamua yeye pia hakuna kucomment, hakuna la kusema. Hadi siku ile Mungu aliposimamia Waafrika wengine wakaanza kuingia kwenye mambo ya Injili, haki ya binadamu ikaanza kuonekana kwa watu wengine. Mwafrika sauti yake ikawa inasikika sikika kidogo kidogo. Kuna waliokufa kupoteza maisha, Mwafrika akapata uhuru Amerika. Tulikuwa na ukoloni, utumwa wa ndani ya Afrika, lakini ipo siku ikafika Waafrika wengine mashujaa wakaanza kusimama, watu wakapoteza maisha yao kwa sababu wakomboe bara la Afrika. Tukanunuliwa kwa hivyo kwa bei ya watu wengine, kwa kazi ya watu wengine, tukawa watumwa huru kabisa. Na Biblia nayo inatuambia sisi tumenunuliwa kwa bei ya thamani. Inamaanisha kuna eneo ambako tulikuwa, kuna mahali ambako tulikwenda, na tulipofika eneo hili tulikawa hatumjui Mungu, tukawa tunaishi maisha yetu, tukawa watumwa kwa tabia zetu, tukawa watumwa kwa njia zetu, tukawa watumwa wa dhambi zetu, hatumkumbuki Mungu. Mungu akatununua ili tutoke kwenye utumwa wa dhambi. Mungu akatununua ili tutoke katika utumwa wa uwizi, tutoke katika utumwa wa uongo. Lakini hata tuangalie kwanza ilikuwaje dhambi kuingia duniani hadi sisi tuonekane ni watumwa wa dhambi. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3. Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi 4 anasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu katika kuliko wanyama wote wa mwituni wa mwito aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu anasema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka naye akasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu wenu au Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwanadamu alipokuwa katika shamba la Edeni, mwanadamu alipewa sheria moja tu, ili unione mimi Mungu na ili tuwe na ushirika. Mungu alipatia sheria ya usiguse, usile, usije ukafa. Sisi leo ndio tunawekewa mambo mengi, tunawekewa sheria nyingi, lakini katika shamba la Edeni ilikuwa usiguse wala usile, usije ukafa. Sasa Eva katika kutembea kwake Akakutana na nyoka. Shetani alishajigeuza kwa mwili wa kinyoka nyoka, alishajigeuza kuwa nyoka. Akakutana Hawa, wakaanza maongezi. Kumbuka Biblia inasema shetani alikuwa mwerevu, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Akawa anaongea na Hawa, akamuuliza Hawa, eti ndo anasema Mungu wenu eti msile matunda yote ya hapa ya bustani? Mwanamke naye akareply akamwambia, hapana, matunda yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti wa bustani, ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu anasema msile, msije mkafa. Nyoka naye akachukua, hapana, hamtakufa. Mungu wenu anajua mkila hayo matunda mtakuwa sawasawa na yeye, mtajua mema na mtajua mabaya. Mwanamke aliposikia maongezi ya nyoka akashawishika kutokana na maongezi ya nyoka aliyomwambia, nawe utakuwa kama Mungu, utakufa. Lakini alipokula matunda kweli kweli, mwanamke hakuna mabadiliko yoyote yaliyojitokeza. Akala tunda mwanamke na akachukua nusu ya tunda akampelekea mmewe Adamu. Adamu alipokula lile tunda wakajikuta wote wako uchi, na walipojikuta wote wako uchi wakakimbia, wakajificha, wakajifanyia manguo ya majani. Sasa jioni Mungu akapenda sasa aje tena aungane ama aongee ama atembelee watoto wake ambao anahitaji ushirika na mwanadamu, na mwanadamu ndo ambaye alikuwa anamfanya Mungu mwenyewe anashuka, anatoka mbinguni anashuka hata hapa duniani, anakuja kuongea na Hawa, anakuja kuongea na mtoto wake Adamu. Sasa siku hiyo Mungu aliposhuka akakuta wale wa jamaa walishajificha, ndipo Mungu akamwita Adamu, Adamu wapi? Tuko huku. Wapi? Tuko huku huku, hatuwezi kuja huku tena kwa sababu tulishakuwa uchi. Ni nani alikwambia uko uchi? Inamaanisha even Mungu akashangaa, ni nani alikwambia wewe uko uchi? Mwanamke ni nyoka. Mambo yakaanza huyu ule huyu huyu, mambo yakaenda huko. Lakini tunaangalia neno kula tunda na kuwa uchi tayari. Wakati walipokula tunda wote wakajikuta wako uchi. Uchi ambao Adamu na Hawa walionekana wakiwa nao ni uchi wa kupoteza uwepo, utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipokosa utukufu wa Mungu, Hawa alipokosa utukufu wa Mungu, akajikuta wako uchi. Na Mungu akajua hawa jamaa waligusa ule mti, hawa jamaa walikula lile tunda. Ni nani kama hamkukula lile tunda, ni nani aliwaambia mko uchi? Kama hamkugusa ule mti, ni nani aliwaambia mko uchi? Utukufu wa Mungu ukaondoka uliokuwa unawafunika. Hakuna aibu, wanatembea lakini hawajijui kabisa kama wako uchi. Na walipokula utukufu wa Mungu ukaondoka. Acha kwa tuangalie makanisa au watu jinsi wanavyokuwa na mavazi katika ulimwengu wa roho. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura yake ya 3. Sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tutakuwa tunashuka kidogo kidogo. Nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, hayo ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Tuishie kwanza hapo. Ili ni kanisa ambalo lilikuwa Sardi, likaandikiwa ili wajue matendo ya wanaoyafanya ndani ya kanisa, ili wajue maisha wanaoyaishi. Kanisa hili lilikuwa na jina ambalo ni jina ambalo liko hai, ni jina ambalo liko hai. Tukiangalia majina ya makanisa, utaona makanisa yako na majina ambayo yako hai, lakini kwa matendo yao kanisa hilo katika ulimwengu wa roho limeshakufa. Ndivyo ilivyokuwa ndani ya kanisa hili. Wana jina nzuri ambalo linatokana ndani ya Biblia. Wana jina nzuri ambalo linaonyesha utukufu wa Mungu, lakini kwa matendo yaliyokuwa ndani ya kanisa Huko Sardi kanisa likawa limekufa, Mungu halioni, Mungu halitambui. Mungu akaona aliandikie ili wajue makosa yao. Mstari wa pili, uwe mwenye kukesha ukayaimarisha mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hautaijua saa nitakayokuja kwako. Hapa kanisa linaambiliwa likeshe, sio kukesha kwa kuangalia TV, sio kukesha kwa kuangalia mpira, sio kukesha kwa kufanya kazi ya mshahara wa kawaida, bali wakeshe kwa kutubu, waimarishe yale ambayo kuna baadhi yao, kuna matendo ambayo bado hayajafa, yale yaliyosalia bado kama hayajafikia kufa, wageuke haraka ili watubu dhambi zao, ili wageuke, ili wamrudilie Mungu, naye Mungu atawasamehe. Lakini wasipotubu, wasipokesha, yeye Mungu anasema nitakuja saa ambayo hujui, nami nitakuhukumu. Utatukia uko kwenye pati unakata viuno, uko kwenye pati unatoa kafara, mazawadi kwenye pati ya ovyo, uko kwenye ubishi fulani, uko kwenye mapigano na mtu fulani, uko kwenye uongo, uko kwenye kuteta watu. Hiyo hiyo saa Mungu anafika. Hujaimarisha yale ambayo yako karibu na kufa. Mungu anatuambia tuwe watu wa kugeuka kila wakati, tuwe watu wa kuwa tayari, tukeshe sisi, kwa sababu hatujui kama Mungu atakuja saa ngapi. Hatujui kama Yesu huyu atafika na saa ngapi. Lakini acha tuangalie neno uchi. Lakini unayo majina machache, mstari wa 4 huo. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami, hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Bwana Yesu asifiwe. Hawa sasa, ijapokuwa katika Sardi mlikuwa wengine ambao walijishafua kabisa, hawana tena mavazi, wameshakufa, wanaonekana wako uchi. Lakini kuna wengine ambao waliyachunga mavazi yao kwa kutenda yale Mungu anayoyataka. Mungu anasema hao watakwenda na mimi, hadi kadhalika wamevaa mavazi yao kwa kuwa wamestahili hivyo kuvaa mavazi meupe. Kila Mkristo anayemtumikia Mungu, ukisimama na Mungu kwa haki, ukisimama na Mungu kwa kweli, ukiachana na mambo ya kidunia, unaua mwili kwa sababu ya Mungu wako, unataka kutumikia Mungu na kuendana sawasawa na yeye, kuna vazi ambalo tayari utavikwa ukiwa hapa duniani kwenye ulimwengu wa roho. Even hata mashetani wanakuona hivyo, wanakuona unawaka. Even hata mapepo na wachawi wanakuona unawaka. Wanakuona wewe ni moto, wewe ni mwali, ni mwanga wa hali ya juu ambao unawasumbua. Lakini tunazima mwanga, tunayachafua mavazi yetu meupe kwa matendo na kwa makosa. Baadhi ya kanisa la Sardi, watu wengine hawana tena mavazi. Kanisa tayari lishakufa. Japokuwa jina lipo, mnaimba, mnaweka muziki, mnacheza na kukata viuno ndani ya kanisa. Jina la kanisa mnaniita ni kanisa fulani, lakini matendo yaliyokuwa ndani ya kanisa kwa Mungu, kanisa hilo lipo. Lakini kuna wengine waliona matendo ya makanisa hayo, wakasema sisi hatuendani na kanisa hizo, sisi hatuendani na matendo hayo, tunajua jinsi gani ya kumtii Mungu, tunajua jinsi gani ya kuendana na Yesu Kristo. Wakajitenga, mavazi yao hayakuchafuka, majina yao hayakuondoka kwa Mungu, kwa sababu waliendana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema uchi au wamevishwa mavazi. Tunaweza tukasoma huyo sura mstari wa Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 19, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, hayo ndiyo anenayo yeye aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, Ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Tuishie hapo. Hilo ni kanisa ambalo limeonekana kule nani, wapi hapa? Laodikia. Inaimba, inapiga keyboard, linajenga, unaweka maspika 10, waumini 1000, waumini 500 kwa kanisa, wanavaa makoti, hawana njaa, wanacheza, lakini wengine wanazoziimba wanasema tunamchezea Mungu. Kwa vitu wanavyofanya na tunafanyia Mungu. Lakini kosa lao nini? Wamekuwa vuguvugu. Hawako baridi na wala hawako moto. Hawako kwa Mungu na wala hawako kwa shetani. Ni heri wewe kanisa la leo usikie. Kama unataka kumtumikia Mungu, usimame na Mungu tu. Kama unataka kwenda kwa shetani, nenda kwa shetani tu. Ukibaki hivyo, Biblia ndio nasema, Mungu anasema atakutapika. Kwa kuwa wewe u baridi wala u moto, uko vuguvugu. Na vitu vinavyokufanya wewe uwe vuguvugu katika imani. Ili ni kanisa la Laodikia, ni kanisa la mwisho ambalo linatuambia sisi wa leo. Kivitu vinavyokuweka wewe uwe vuguvugu kwa imani. Cha kwanza amesema unajiinua kwa sababu unasema kwa kinywa chako wewe ni tajiri. Wa leo tuko na makanisa ambayo yanajiita mega church, lakini hakuna neno la Mungu. Leo tuko na wachungaji ambao wanajiita wanabii wakuu, wanabii wa mataifa, wa mitume wa mataifa, lakini matendo yao hayako kwa Mungu. Unashindwa kuelewa nabii mkuu hivi yuko kwa Mungu au yuko kwa shetani? Na apostle mkuu, mtume mkuu hivi yuko kwa Mungu ama yuko kwa shetani? Mwimbaji mkuu hivi yuko kwa Mungu ama yuko kwa shetani? Muumini mkuu hivi yuko kwa Mungu ama yuko kwa shetani? Wanaokwenda makanisani, wakienda kwa nyumba zingine, utakuta ndio hekalu la kuwateta wengine. Unaingia kwenye nyumba hadi unashangaa kwa nini nimekuja hapa. Ni nyumba ya kusema mambo ya wengine, ni nyumba ya kuwaza maisha ya wengine, ni nyumba ya kusema na kusengenyana na kusema madhaifu ya wengine. Hadi mwenyewe kama uko na roho unasema kwa nini nimekuja kwa ile nyumba? Nakuja kuingia kwenye balaa. Na hao wanajidai wao ndio Wakristo, na hao wanajidai wao ndio waumini, na hao wanajidai ndio waimbaji ambao hawakai kwa nyumba zao, ili wanaishi tu kuangalia ya wengine, kusema wengine, kupigana na wengine, kudharau wengine, kujiona wao ndio matajiri. Hauna maamuzi. Biblia kitabu inatuambia tuwe na maamuzi ya kuchukua kwamba sisi tunataka kutumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, tuhakikishe tunaimba nyimbo za Mungu ambazo zinaleta uokovu kwa Mungu, unaleta utukufu kwa Mungu, sio kwa sababu msanii wa dunia anatoa ngoma hii ya aina hii na wewe unaenda kucopy, unaenda kupaste, nitakuwa kama fulani anacheza hivi, na wewe ndani ya kanisa ya nyimbo zako unaweka hivi kucheza kama msanii wa kidunia, unaonekana wewe ni vuguvugu, hutaenda mbinguni, Mungu atakutapika. Mchungaji, kumbuka Biblia inasema na wewe utatapikwa kwa sababu umeshindwa kulisha kondoo neno lile Mungu ambalo analitaka liwe ndani ya kanisa. Unaaminisha watu waaminie kwenye miujiza, watu waaminie kwenye upendo ambao hujui maana ya upendo. Oh, sisi tunataka kuingia kwenye kanisa la wazungu. Wazungu wanatufundisha upendo. Upendo, penda jirani yako. Upendo, penda rafiki yako. Yesu ni upendo. Ndiyo. Hapo ni kweli kabisa, Yesu ni upendo. Yesu anataka tupende majirani. Yesu anataka tusaidie majirani. Yesu anataka tusaidie mayatima. Yesu anataka tusaidie wajane na tupendane sisi kwa sisi. Lakini the way unavyofundishwa ni tofauti. Yesu hatakupenda kabla hujatubu dhambi. Yesu hatakuanza kukutumikisha kabla hujageuka. Upendo wako ukiwa na dhambi, huo ni upendo unafiki. Huo ni upendo wa kishetani, kwa sababu hata mashetani wanapendana. Waabudu sanamu wana upendo. Waabudu mashetani mafumesoni wana upendo. Wachawi wana upendo.
Lakini hawajatubu. Lakini sio kwa sababu wanapendana wao ndio wataenda mbinguni, ndio wametimiza andiko ya kusema tupendane sisi kwa sisi, no. Kwa hiyo kwanza ili nionekane nikupende, kwa sababu wanasema upendo hautakabari, upendo uvumilia, upendo haujivuni, upendo hausemi uongo. Kwa hiyo ili mimi nionekane na kupenda, kwanza ni kuhubiri kweli. Ukisoma Korinto wa kwanza sura ya 13, anzia hapo utaona upendo ni nini. Ili mimi sasa nionekane na kupenda, nikwambie ndugu yangu, wewe unayolewa, acha kulewa, kwa maana kesho Mungu anaweza kaja ukabaki. Huo ndio upendo, naanza kukwambia yale ambayo yataokoa roho yako. Sio na kuacha wewe unalewa, sio na kuacha wewe unahiba, sio na kuacha wewe unafanya malaya, lakini nakuambia Mungu anakupenda. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele machoni pa Mungu. Sasa nakwambia upendo, sijakwambia tubu. Nakwambia upendo, sijakwambia acha pombe, acha malaya, acha kuweka wigi, acha kuweka vile vitu ambavyo Mungu havitaki, ambavyo vinaweza kuonekana wewe ukawa unaomba, ukawa unahitaji kupata kitu kwa Mungu, lakini Mungu anaona wewe hujaacha. Kwa hiyo tunaambiliwa tuchague side. Tusijivune kwa pesa, tusijivune kwa vile ambavyo tunavyoviona, bali neno la Mungu tu, neno la Mungu liwe ndani yetu. Biblia ikasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe ujue ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Wewe ni mnyonge, ndugu mchungaji, usifundisha neno la Mungu. Kanisa lako lote ni wanyonge, kanisa lako lote ni vipofu, kanisa lako lote ni uchi. Kwa hiyo tusimame kwa kuambia watu tutoke kwenye uvuguvugu, tutoke kwenye kufuata ya dunia, tutoke kwenye kuishi maisha ya kidunia, tuishi maisha yale Mungu anayotaka. Mungu akikuta tuko na neno, ataona hawa watu wanasimama. Na sio tu kuhubiri neno na kuishi vile unavyohubiri na kuishi vile unavyohubiriwa. Ndivyo Mungu anavyotaka kwetu. Sasa tumeona hawa wengine wako uchi kwa sababu neno la Mungu alipo. Uwepo wa Mungu unapotoka kwa mwanadamu, hapo tayari utajikuta wewe uko uchi machoni pa Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio linalojenga. Adamu kilichokuwa kinawajenga ni neno la Mungu. Usiguse, ni neno la Mungu. Usile, ni neno la Mungu. Usije ukafa, ni neno la Mungu. Lakini walipokwenda tofauti ya neno la Mungu, wakala, wakagusa, wakajikuta wako uchi na madhara yao, wakakimbia even uso wa Mungu. Dhambi zikishajaa, ndugu yangu, mtu mwenyewe anaanza kukimbia uso wa Mungu. Kuna watu katika dunia hii dhambi zao zimeshawatangulia kuzimu, na kuna wengine katika dunia hii wema na matendo yao yalishawatangulia mbinguni. Matendo ya Kornelio yalimtangulia mbinguni hadi mbingu ikashangaa, malaika akashuka. Nenda kwa, akatuma nenda kwa Petro ukaombewe nawe utakuwa mwana wa Mungu. Sasa baada ya hao Mungu alianza kutoa laana. Tunarudi kwa somo. Mungu alipoanza kutoa laana, akatoa laana kwa Adamu, akatoa laana kwa nyoka. Lakini cha ajabu alichotoa kwa wanadamu, akasema hivi, sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19, akasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa makosa yote ambayo waliyatenda, kosa la kula tunda, kosa la kugusa mti ambao Mungu aliyokataza, sio tu kuwa uchi, lakini kilisababisha kifo. Adamu akafa. Mimi watu hadi leo wanakufa. Na wakati Mungu alipowafanya, na wakati hao walipomkosea Mungu na Mungu akafikia kutoa maneno haya kwa hasira, mwanadamu alikuwa tayari amechukuliwa mateka na shetani. Akawa anaanza kuishi maisha ya kishetani. Ile efe ya Adamu na Hawa kukosa ndani ya shamba la Eden na kutoka na kuanza kuishi nje ya shamba la Eden, Ilionyesha mwanadamu alitoka kwenye ufumo wa Mungu, kwenye maisha ya kiungu na kuambatana na maisha ya kishetani. Na alipoambatana na maisha ya kishetani, akaanza kukutana na shida. Magonjwa yakaanzia hapo, taabu zikaanzia hapo, chuki zikaanzia hapo, uongo ukaanzia hapo. Mashetani wakaanza kutufundisha mambo mengi ya kuchukiana sisi kwa sisi. Kama kuna vita vya Russia na Ukraine ni mashetani kuchanganya. Kama kuna vita vya Kongo na Wanyarwanda ni mashetani kuchonganisha. Kama kuna vita vya rangi na rangi nyeusi na rangi nyeupe ni mashetani kuchonganisha. Wao wanahitaji madamu. Tukiwa tunachukiana ndipo tutauana vizuri. Sasa tukawa watumwa kwa siku hizo, tukawa watumwa, tukawa watu wa kutumikia shetani. Tunauana bila shida, tunauana bila kusikitika, tunatesa watu, tunateta watu, tunacolonize watu. Hadi mbingu ikakaa ikaona wanadamu wote waliokuwa chini ya dunia, yaani duniani, wamekuwa watumwa wa kishetani. Matendo yao yote yanampatia shetani utukufu. Yanaonekana kama shetani ndio amechukua power kwa kiumbe alichokiumba Mungu, kwa mwana aliyemuumba Mungu. Mungu ndipo akasema ni lazima kuwe na njia ya kumuokoa mwanadamu. Mungu akasema hivi katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 hadi 18. Akasema hivi, ijapokuwa mwanadamu ameenda mbali na mimi, ijapokuwa mwanadamu anitaki, lakini bado namtaka. Tunasoma katika jina la Yesu. Akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu atakayemwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hata hukumiwa, hahukumiwi kabisa. Asiye amini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sisi kuwa watumwa wa kutumikia shetani kwa tabia zetu, baada ya sisi kuwa watumwa wa kumwabudu shetani kwa njia tofauti tofauti, mbingu ikakaa chini, Mungu akamtuma mwanaye kwa upendo alivyonipenda, kwa upendo alivyokupenda, kwa mawazo aliyokuwazia, kwa mema aliyokuwazia. Aliona bado ukiwa kwa shetani utazidi kuwa mtumwa, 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 mtumwa hadi siku ya mwisho. Lakini ukija kwangu, ukianza kunikumbuka, nitakuwa baba yako tena. Mungu akaona si vyema mwanadamu aishi hivyo, akamtuma mwanaye ili aje aukomboe ulimwengu, ili aje akuokoe, ili aje aniokoe, ili aje aokoe yoyote yule anaishi ndani ya dunia. Akaja Yesu kwa masharti ya kusema, mimi nimetoka kwa Baba, lakini kila mtu atakayeniamini huyu hahukumiwi. Lakini kila mtu ambaye hataweza kunihukumu, kuniamini, huyu ameshakwisha kuhukumiwa kwa kuwa hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Usipomwamini mwana wa Mungu, usipomwamini Yesu Kristo, ni kazi bure. Uende hata kama uabudu fulani. Kuna wengine wanaabudu miti, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu wanadamu wenzao, kuna wengine wanajiabudu wenyewe, kuna wengine wanapiga saluti kwa mashetani, wanatoka hapo wanaenda kuzimu kuchukua power za kishetani, wanakuja kufungua makanisa, wanakuja kufungua mabusiness, wanakuja kufungua muziki ili tu waonekane wao ni watu, lakini tayari wewe mwenyewe unaofanya hivyo umekwisha kuhukumiwa. Mchawi umekwisha hukumiwa, wakuteta umekwisha hukumiwa, mwongo umekwisha hukumiwa, mwasira umekwisha hukumiwa. Mungu akataka sasa tumwamini mwana Wake aliyetoka mbinguni ili aje awe fidia ya ulimwengu. Lakini cha ajabu, Biblia ikasema Yesu ni nuru, lakini watu walikataa nuru wakapenda giza. Hata leo neno la Mungu linahubiriwa na wengi, na neno la Mungu wengi wanalisikiliza, na wengi wanaenda makanisani, lakini wanaoishi neno la Mungu ni wachache. Watu wamebaki kwa staili ile ya Mafarisayo. Tukiuliza watu, ukikutana watu 100, watu 20, kila mtu utamwambia ni wewe ni nani? Mimi ni Mkristo. Wewe ni nani? Mimi ni Mkristo. Lakini kwa matendo ya Ukristo hayapo, kwa muonekano wa Kristo haupo. Ndio maana tunapata shida, ndio maana unapata shida kujua huyu ni nani na huyu ni nani, huyu ni malaya au sio malaya, huyu ni mlevi au sio mlevi, huyu ni wa kidunia au sio wa kidunia. Wamejichanganya jichanganya, mavazi ya kidunia, kuongea kwa kidunia, kuishi kwa kidunia ndani ya kanisa. Umekwisha hukumiwa kwa maana ukulichagua neno la mwana pekee wa Mungu. Nuru hii ambayo ni Yesu Kristo imekuja leo ili kwambie hata leo hujachelewa. Uweze tu kuamua kwa kusema nilikuwa naishi maisha haya ambayo si maisha mazuri kwangu, si maisha mazuri kwa Mungu wangu. Bado una neema ya kuliamini jina la Yesu Kristo na ukaokolewa, kwa maana ndio mission iliyotoa Yesu Kristo na kuja hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na atukuzwe. Sasa tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waefeso. Kitabu chetu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 10. Waefeso 2:1 hadi 10 inasema hivi: Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za mwili za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu huwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja auzirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu kutenda matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipokuwa tunafanya dhambi, tuko watumwa, Yesu Kristo ajaja, sisi tulikuwa watu ambao tayari tumekufa.
Wakati tunajiona sisi ni wasomi, Mungu anatuona sisi tumekufa. Wakati tunajiona sisi ni warembo kwa sababu ya na hatujamjua Mungu, Mungu anatuona sisi tunakufa. Miss Australia kama hajamjua Mungu, Mungu anamuona amekufa. Miss ulimwenguni kama hajamjua Mungu, Mungu anamuona amekufa. Kwa maana yeyote anayetenda dhambi machoni pa Mungu, huyu tayari amekufa. Mungu akasema, kwa maana sisi wakati huo tulikuwa wafu kwa tabia zetu mbaya, kwa matendo yetu machafu, kwa maisha yetu mabaya, lakini Mungu alizidi kuonyesha upendo wake katika Kristo. Mungu akamtoa Kristo, akawa mkombozi wetu, akaja kwetu. Kwa hiyo kwa yote yale ambayo sisi tutayatenda, kwa sababu Yesu alishakufa msalabani na damu yake ndio imetununua na damu yake ndio imetuosha dhambi zetu, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, si kwa neema, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, ni kwa neema. Kwa hiyo Mungu naye anahitaji sasa kwa matendo ambayo tutakayotenda, yawe matendo yanayotokana na yeye, kwa maana wakati alipotuumba, alituumba sisi tutende matendo yale yale mema. Tukiwa ndani ya kanisa tukikosa matendo mema, tumekufa rohoni. Tukiwa ndani ya kanisa tunapigana, tunatetana, tunachekana kwenye mahubiri, tunajisifu, tumekufa rohoni, tumetegwa na shetani, tunarudi kwenye utumwa. Tuwe watu wa kutumikia Mungu na kutenda matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Zamani tulikuwa wahongo, zamani tulikuwa walevi, zamani tulikuwa wa malaya kama wengine hadi leo wanaokuwa wa malaya. Sisi tulikuwa hivyo, tukaokolewa sisi wale bado wangali wa malaya, tukaokolewa sisi wale bado ni walevi, tukaokolewa sisi wale bado ni wezi, lakini ni kwa neema. Na sisi tuombee na wao waokolewe, na wao warudi, na wao waje wamtumikie Mungu kama vile unavyookolewa. Sasa Kristo, kuliko kuombea mtu mwingine, Mkristo anaanza kumcheka mtu mwingine, yule hajaokoka, yule malaya, yule mwizi, yule muongo. Kuliko sasa kuchukua muda kumwombea mtu kwa madhaifu yake, kuliko sasa kuchukua muda kuombea mtu kwa tabia zake, atoke kwenye vifungo, kwa sababu wewe Mungu alishakutoa kwenye vifungo. Ndio maana unaona kila anachokifanya yule ni dhambi, kila anachokifanya yule ni vibaya machoni pa Mungu. Wewe usimhukumu, wewe usimseme, wewe usimtete, bali muombee, kwa maana wewe ni neema. Umeokolewa kwa neema, si kwa matendo yako, si kwa pesa zako, si kwa nini, bali neema. Mungu kutoa mwanaye na kuja kufa kwa ajili yako. Mungu kumtoa mwanaye na kuja kufa na kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na atukuzwe.
Amen.
Sasa kama tumeokolewa kwa neema, Mungu naye anahitaji na sisi tuwe watu wa matendo yale yale mema. Tusio tuko kwa Mungu, lakini tena tukao watu ambao awendani na neno la Mungu. Tusiwe tuko kwa Mungu tukawa watu ambao hawatendi yale Mungu anataka sisi kutenda. Tusiwe tuko kwa Mungu lakini bado sisi ni walevi, sisi ni wezi, sisi ni wahongo, hatutakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wanasema hivi: sasa basi hakuna hukumu adhabu juu ya samani, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo. Yesu alikuja duniani, Yesu akafa na alihubiri na alionyesha miujiza, na hata leo anahubiri na anaonyesha miujiza na anahitaji watu wamwamini. Wewe ambaye tayari umekwisha muamini Yesu, unaishi sawasawa na Yesu, Unatembea sawasawa maisha yako na Yesu, ujue kwako hakuna hukumu, bali umeokolewa kutoka sheria ya dhambi, sheria ya mauti, ukawekwa katika sheria ile ya uzima ule unaotaka kwa Roho Mtakatifu. Mungu Yesu Kristo ndiye anayetupatia uzima. Ukitaka kuwa na uzima, ukitaka kuwa na afya, muamini Yesu Kristo. Ukitaka kuwa huru, muamini Yesu Kristo. Sio kuja kanisani na